أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya wasia kujihusia nafsi yangu pamoja nanyi juu ya jambo ambalo litatupa mafanikio sote hapa duniani na kesho akhira, na jambo lenyewe ni taqwa Allah, kutengeneza mafungamano baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakubali kuwa sisi ni watumwa wa Mungu, tuko tayari kutenda yale Mwenyezi Mungu atakayotuamrisha, na pia kuacha na kuwa mbali na yale ambao Mwenyezi Mungu ametukataza, na pia kwenda na ule ubinadamu wetu kwamba tukikosea basi njia yetu ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Kwani yoyote atakayejilazimisha kuishi hivyo katika maisha yake, ikawa penye amri ya Mungu, basi mambo yake yote yenda kulingana na vile Mungu anavyotaka, alivyoamrishwa anafanya, na kila penye makatazo anakuwa mbali kabisa, kwamba Mungu pale anapokataza jambo yeye anakuwa mbali, na anapoteleza kama mwanadamu, aidha akaacha aliloamrishwa au akafanya alilokatazwa, basi moja kwa moja anarudi kwa Mwenyezi Mungu na kukubali kwamba yeye ni mwanadamu na amekosea na kuomba msamaha. Atakayeishi kinamna hii amejitakia huyo bwana furaha ya dunia na ya kesho akhira. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi huyo amefaulu. Unwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, ni unwani yenye mafungamano na jamii ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi dini ya Uislamu na sheria zinazoenda sambamba na mwanadamu alivyoumbwa katika nyanja zote za kimaisha. Kwa hivyo yale tutakayoyazungumza pengine yatatoka nje ya akili za wengi kutokana na yale mazoea kwamba ikiwa tuko ndani ya msikiti na siku ya Ijumaa tunapotolewa khutba lazima yawe ni mambo ya dini, in bracket mambo ya dini wanavyofahamu wengi. Tukizungumza jambo ambalo wengi hawaelewi kuwa ni katika dini, huona kama kidogo watu wametoka kwenye maudhui. Lakini nataka niwaambie, dini yetu ni dini ya wanadamu. Sisi ni wanadamu na twaishi ni wanadamu, na hakuna siku tutabadilika sisi tuwe si wanadamu. Kwa hivyo ikiwa sisi ni wanadamu na dini hii yetu ni dini ya wanadamu, ni lazima dini yetu iwe imekamilika katika nyanja zote za mwanadamu: itikadi, ibada, akhlaq, maisha na mengine mengi. Leo nataka nizungumzie afa au janga la ufukara ambalo limewakabili jamii nyingi za Waislamu duniani. Janga la ufukara. Kwa nini nizungumze janga la ufukara? Kwa sababu natazama Uislamu Jinsi gani unavyotaka mwanadamu Muislamu aishi kwa amani na aishi na shibe, awe na utulivu wa kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nizungumze mada hii? Kwa sababu ya wengi kwamba hawafahamu kwamba ni katika hukuku za wanadamu leo wale washibe, wavae, wapate utulivu. Wanaona kama kwamba mambo haya hayana uhusiano, bal baadhi yetu tumefikia kuona Muislamu mwenye njaa sana ndiye Muislamu mzuri, Muislamu aliye fukara sana ndiye Muislamu bora, sababu dini yetu yapiga vita mambo ya pesa na utajiri na mali na kula na kushiba. Wa hadha khata ambayo imetuweka mpaka leo tukijiona twadidimia, twafa na njaa, hatuwezi kusikia sauti zikitoka kwenye manabir na Waislamu wakizungumzia viongozi jinsi gani wanavyowatweza wanadamu na kuwaacha waishi na njaa. Sisi ni wanadamu, kuna viongozi wetu, ni haki yetu kama Waislamu kutetea masala kama haya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Quran siku za mwanzo mwanzo, wakati ambapo ni itikadi ya jengo ya wanadamu watolewe katika kuabudu wanadamu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwanzo kabisa tazameni zile aya zilipokuwa zateremka aya zazungumzia masala ya kulishwa watu kabla watu hawajaambiwa wakuswali, wala watu hawajaambiwa wafunge, wala watu hawajaambiwa wafanye haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha aya au ateremsha sura kumteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu kulisha watu wanyonge. Hapa yataka Waislamu waelewe, tunapozungumzia masala haya hayapo nje ya Uislamu wetu. Tazungumzia kadhia imo ndani ya maisha ya Waislamu yanayofaa kuendewa mbio maisha hayo yawe ni maisha mazuri, kwa sababu mwanadamu licha ya kuzungumzia kamaliyat, mambo kukamilisha, kuna mambo ya kimisingi. Ikiwa leo Muislamu aweza kukaa asubuhi mpaka jioni asipate kula, basi kuna haki Waislamu wazungumza hii kadhia. Aina alkhalal? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, araaita alladhi yukadhibu biddin, Muhammad, umeshamjua yule mtu anayekanusha siku ya malipo, yule mtu anayekanusha dini. Maana wewe kukanusha kwamba hakuna siku ya kiyama ndio ushakanusha dini yote. Ushamjua Muhammad mtu anayekanusha hilo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, basi ujue Muhammad ni wale watu ambao wanawakaripia na kuwatupa mayatima. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala hawana hamu wala kuhimiza maskini nao walishwe wale washibe. Kisha Waislamu watakutuambia haya ni mambo yanafaa kuachwa nyuma au ni mambo madogo, kama tunavyoona leo. Wallahi huzunguki mji wa Mombasa ukafika unapofika ila utapambana na wandawazimu, wandawazimu ambao asli imetokana na stress na njaa. Vijana wengi leo wamekwenda, msidhani wamekwenda kula maunga na mabangi kwa sababu nyingine, shekhe. Wengi wao wamepelekwa kule na stress. Mtu ikiwa hana cha kumfanya ashibe, aona afadhali ni legati linitoe kwenye mawazo ya kufikiria njaa. Wengine huenda kwenye maunga na sababu ni nyingi. Lakini kwa nini leo tuone wandawazimu? Kwa nini leo ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti ambayo ndiyo rumuz, manake alama kubwa ya Uislamu wetu ni nyumba za Allah. Why? Kwa nini leo nyumba za Mungu nje tuzunguke na maskini wamejaa? Waja kutafuta nini wale watu? Waja pale kwa sababu watafuta kula. Wako wapi viongozi? Ziko wapi nidhamu za kuangalia haki za wanadamu? Na kwa nini iwe ni sisi? Imekuwa mpaka wale wanapoomba ili wapewe Waona tukijinasibisha na Waislamu basi tutapewa, kwa sababu ndio dini ya kipekee hii ya ufukara na umaskini. Ikiwa ni wanawake huenda wakavaa mabuibui na si Waislamu, na ikiwa ni wanaume huenda wakavaa kanzu, kwa sababu kanzu kwetu ni dini. Wakawa wanaomba barabarani, ukimuuliza asili yake hata si Muislamu kama na hata si Mwarabu, lakini amevaa kanzu kwa sababu anajua hii ndio dini ya kipekee ya ufukara na maskini. Dini yetu ndugu zangu Waislamu ndio hii Mwenyezi Mungu anazungumzia kwenye Quran. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Wewe ndiyo unakula nyumbani kwako, unayo fikra gani wewe kuhusu wale wengi ambao hawali? Hivi Waislamu kweli hatujui kwamba twaishi kwenye janga la ufukara? Mbona wenye mali zao na hali zao walia leo? Mbona wengi wasema uchumi umeharibika, pesa hakuna? Ikiwa wenye pesa zao hii ndiyo lugha wanayozungumza, wale fukara na masakini na mayatima na wajani wazungumze nini? Hii ni picha na ishara ya kwamba twaishi katika janga la ufukara. Je, Uislamu wetu wazungumza nini kuhusu kadhia kama hii? Ndugu zangu Waislamu, ufukara ni janga hatari mno katika mujtamaa wa Kiislamu. Janga hili lasababisha kupatikaniwa wezi. Janga hili lasababisha kupatikaniwa uhalifu, ijram. Janga hili lasababisha kupatikaniwa wanawake wenye kujiuza. Janga hili lasababisha ukonman. Janga hili lasababisha vijana kwenda kuingia kwenye mukhaddarat. Janga hili lasababisha wizi wa mabavu. Muislamu bado hatujaona kwamba kuzungumzia hili jambo ni muhimu. Kisha tusema masala ya ufukara ni qadar na masala ya utajiri si qadar, masala ya njaa ni qadar na masala ya kushiba si qadar. Mbona tumestaslim na faqr, hatukuweza kuondosha qadar kwa qadar? Mwenye wanyama wake huenda akatafuta ardhi yenye mimea ili wale wanyama wale. Mbona asiwapeleke kwenye ardhi iliyokauka? Kukauka kwa ardhi si qadar? Ndugu zangu Waislamu, uelewa ndio muhimu. Mahali ambapo tumefeli tusisingizie qadar. Qadar zipo kote. Kama wewe waona kushikwa na njaa kwako ni qadar na kushiba ni qadar, kwa nini umestaslim na njaa usende mbio ukaweza ukajimudi wewe na familia yako? Na ndio maana Uislamu wetu ukaja kuhimiza watu wafanye kazi, ukaja ukahimiza watu wapewe kazi, ukaja ukahimiza wenye kufanya kazi ajira yao walipe mapema, na mwenye kuchelewesha atakuwa na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana dini yetu ikakataza omba omba, na ndio maana dini yetu ikahimiza watu wajitahidi. Na Mtume akasema aliyadul ulya khair min alyadi sufla, mkono ulio juu, yani unaotoa, ni bora kuliko mkono wa chini unaoomba. Haya ni mafunzo ya dini yetu, kwa sababu dini yetu ni dini ya kutaka watu wafanye kazi, wajimudi kimaisha. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf liyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kadhia tunayozungumzia leo sio masala thanawi, masala madogo. Hamna cha kufanywa ibada kwa njaa na ukosefu wa amani. Hamna cha kukumbukwa Mungu kama watu katika jamii ni wezi. Vijana wamekuwa katika mukhaddarat, wanawake wameuza miili yao, na yote hii ni kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Dini yetu haikutupa vigezo sisi wa kufanya kazi, wa kuinua uchumi wetu, mpaka tubaki sisi ni watu ombaomba, bali wengine wanakufa sababu hawakuzoea kuomba. Maana kwenye Qur'ani ukimwangalia maskini wa kikweli Ni wale waliosifiwa katika Surat An-Nisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yasaluna an-nasa ilhaf yahsabuhum al-aghniya yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Yani mtu ambaye hawajui akiwatazama anaweza kusema hawa ni matajiri, sababu ya kujizuia kwao hawaombi. Sasa mimi sikwambii hawa ambao ni wengi, na kuambia hata wale ambao wameshindwa wakajitolea sasa wanaomba. Hatuoni sisi michango tunaoifanya msikitini. Wagonjwa wangapi leo wamekufa kwa sababu wamekosa mabili kwenye hospitali? Vijana wangapi leo wameshindwa kuendeleza masomo yao kwa sababu hawana fee? Haya yote ni mambo ya athiri jamii ya Kiislamu. Nyinyi mwaona Uislamu umekuja kutuambia sisi kuswali peke yake? Mwaona sisi tukiswali Mungu atafungua riziki bila sababu? Huo ni ukosefu ndugu zangu wa kufahamu mambo yanavyotakiwa kufahamika. Dini yetu ni dini ya kutambua hilo. Mpaka Khalifa Umar ibn al-Khattab, mwaka wa ukame, mvua imekatika, ardhi haitoi mimea, watu wana njaa, baadhi ya mipaka ya Mungu alistopisha sababu ya kufahamu na kuelewa. Alisema sitokata watu mikono kwa kuiba. Akaulizwa, hii si ni sheria ya Mungu ya Umar? Akasema sipingi sheria ya Mungu, serikali nimeshindwa kuwapa wanadamu chakula, huenda mtu akaiba sababu ya njaa, sikati watu mikono. Hawa ndio watu walioelewa Uislamu. Na mkiangalia nidhamu za Uislamu, msione Uislamu umetuwekea sisi nidhamu za kusali na kufunga na kwenda haji peke yake. Uislamu umetuwekea sisi nidhamu za maisha. Waislamu muelewe Uislamu ni nidhamu ya maisha, si nidhamu ya msikitini, ni nidhamu ya maisha kamili. Uislamu umetuwekea sisi nidhamu hizo, na ndio maana ukiangalia dola ya Kiislamu ilikuwa na Baitul Mal. Umeuliza kazi ya Baitul Mal ni nini? Na pale ndipo utakapoona hikma ya Mungu katika zile nguzo tano za Kiislamu ikawekwa nguzo ya zaka. Tena lazima ndiye leo Waislamu wangejilazimisha na nguzo hii wakawa wanatoa zaka itakiwavyo, basi ingekuwa ni njia moja katika kupambana kwetu na ufukara katika mujtamaa wa Kiislamu. Wewe leo unaona kubaki maskini ni fadhila. Bwana mmoja aliingia msikitini akamuona bwana amekaa, akamwambia wafanya nini? Akamwambia ataabad, mimi nafanya ibada. Akamwambia nani anayekusimamia mambo yako? Akamwambia ni ndugu yangu yofanya kazi. Akamwambia basi ndugu yako ibada yake yuko karibu na Mungu kukuliko wewe uliokaa msikitini. Ufahamu huu hatuna sisi. Sisi tuna ufahamu wa kumwona aliyekaa kufa kwenye msahafu msikitini ala tuli huenda janna. Ama yule anayesukuma mkokoteni kutafuta riziki ya halali na kijasho akagongwa na gari, sisi tunaweza kusema amekufa kutafuta dunia. Kwani sisi tutafuta nini hapa duniani? Kama nkutafuta akhera ilikuwa tuje kufanya nini duniani sisi? Sisi tuko duniani kuishi, na miongoni mwa zile nguzo za sisi kuishi, ndugu zangu, ni yale mahitajio yetu kuyapata. Watu wale, watu wanywe, watu wavae, wakiwa wagonjwa watibiwe. Hii ndiyo hali. Ndio nikawaambia ndugu zangu, mkienda katika nchi zile za Europe kuna wanaoudhika tukizungumza haya, ameanza kuwapenda wazungu. Sisi huzungumza ukweli. Zile nchi wameweka system za kumhudumikia mwanadamu kama mwanadamu. Walivyofikia kwamba mwanadamu ameshapata haki zake, wakwenda kwa wanyama. Si wale ambao hugongwa mwanadamu hapa na gari barabarani, roho yatoka, ikawa sasa mwanadamu yule atakufa sababu polisi hajaja, ama atafika hospitali ashindwe kupewa matibabu sababu kwanza alipe deposit. Lakini tutazungumzia nchi za watu, waweza kusikia king'ora wewe, gari zote za kando, Kumbe ni mbwa apeleke hospitali kutibiwa. Imefikia kuwa mbwa ana haki yake. Kuna msemo zamani ulikuwa ukisemwa, mimi mwenyewe nikistajabu nikasema jamaa kweli wamevuka mipaka, lakini ule msemo tukiweka mahali pake si msemo mbaya. Heri kuzaliwa mnyama Europe kuliko mwanadamu Afrika. Nimeelewa baadaye, hajamaanisha kwamba mnyama ni bora kuliko mwanadamu, lakini kwamba yule mnyama kule umagharibi ana haki zake kamili kuliko mwanadamu wa Afrika. Hasimame mtu apinge hili kuwa ni urongo au ni kweli. Je, haya ni Uislamu au ni umagharibi? Ni Uislamu ama ni Uamerika? Ni Uislamu au ni Europe? Hapana bwana, hii ni dini yetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alisimama kumuona mzee wa Kiyahudi yuko foleni kwenye Baitul Mal, naye atakutoka mzee kabisa. Akamuuliza, wafanya nini wewe hapa? Akamwambia niko kwenye foleni. Umar akamshika mkono akamwambia, hamtautumia ubarabara wake katika kutumikia nchi, kisha akiwa mzee mumtupe hivi. Akampeleka kule akamwambia, mpeni chakula huyu. Huu ndio ufahamu, na ndio ufahamu ulio kule kwamba mwanadamu anapotumikia nchi, basi akifikia miaka kadhaa serikali inamhudumikia kama vile alivyokuwa barobaro na inampa haki yake. Huu ni Uislamu. Msiseme hizi nidhamu ni zao, ni zetu. Isipokuwa tofauti ni kwamba wao hawakusilimu, lakini wamefaidika na nidhamu za Uislamu. Sisi ni Waislamu, sio kufaidika, hatuyajui kamwe hayo mengine. Sisi tumezaliwa mpaka twafa, sisi hatujui kwamba kuna hukuku za dini yetu ya Kiislamu, kwamba mwanadamu lazima apate kula yake kupitia ule uongozi ulioko. Wangapi leo fukara, Sheikh? Mafukara wangapi leo? Nyinyi muona kama huu fukara kama vile wanavyozungumza wengine kwamba ni katika mambo mazuri, angejilinda mtume wetu Muhammad na ufukara. Hamusomi Waislamu miongoni mwa adhkar za mtume wetu Muhammad usubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika minal faqri, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi, Allahumma inni a'udhu bika minal kasal. Yote haya ni katika mambo mtume wetu ajilinda ili kutufundisha sisi Waislamu si watu wa kukaa tukasali tusubiri kupewa. Sisi ni watu wa kufanya kazi, sisi ni watu wa kutuma, sisi ni watu wa sisi tushibe tulishe na wengine. Leo tumekuwa mafukara kwa mustawa wa ulimwengu. Vita vyatokea Burundi ni Afrika, Rwanda ni Afrika, Somalia ni Afrika, lakini wallahi dual zetu sisi Waislamu wameshindwa kuwapokea hawa. Twapokelewa na watu wasiokuwa Waislamu, wakawalisha wakawavisha zaidi. Sisi ni mdomo wetu mrefu kutoshukuru na kutoa fadhila kwa wale wanaotusaidia. Mnajua sababu ya fukara nini, ndugu zangu Waislamu? Sababu zake ni mbili, wala sifanyi sharh zaidi kwa sababu ya wakati. Sababu ya kwanza ndio ni za kindani. Sababu ya kwanza ni sababu ya kindani, bimaana ni sababu za watu wenyewe. Uvivu, jahal. Uvivu, watu hawataki kufanya kazi. Na mimi nasema ikifikia kwetu Mombasa imezidi, kwa sababu uvivu tumeathirika nao, naweza kusema ni kama tumeambukizwa na jamii zetu, mibarobaro mikubwa shekhe, mpaka ushaoa chakula cha asubuhi wamtupa mke, waenda kula viazi na mahamri kwa nyanya yako. Uvivu. Mengine utayapata wapi? Kwa marungi. Saa 9 ukipata gati lako hiyo kilo moja hapa na Big G, ushakuwa tajiri Mombasa, ushaporomosha majumba na kila kitu. Hamu yako ni kesho tena saa 9 mpate marungi, kula yako yuko kwa nyanya yako. Watoto hawana kusoma. Hii ndio hali, uvivu. Na dini yetu imekuja kukanya hili jambo. Sababu nyingine ndugu zangu Waislamu ni jahal, watu kutosoma. Na kutosoma huku ndugu zangu, msifikirie kutosoma ati kwamba hatuna masomo ya kuweza sisi kufidia kazi, niandikwe kama dokta ama sio hivyo tu, hata kusoma kutofahamu dini yetu. Maana tuwaona baadhi ya vijana akishashindwa kwenye maisha, sikizeni vizuri Waislamu, ameshindwa akagonga huku hapati kazi na nini, huyo vakanza nenda za kitablighi, la haula wala quwwata illa billah. Ashabadilika bwana. Fulani vipi sikufanya kazi wapi? Ah bwana, mimi naona hii dunia bwana imenishinda bwana, fadhali nenda kwa Mwenyezi Mungu. Wewe alikwambia Sheikh kwamba dini yetu ndio dini ya uvivu ni nani akhi?
Hata ameacha kila kitu, mfuga ndevu, mvaa kanzu, mkata, ameingia msikitini, yeye huzunguka msikitini, akaenda huko akaenda huko, hata kufanya kazi. Aona kwamba ile ni kama tabrir, kutakujitetea kwamba amefeli huyo kwenye maisha yake. Kwani Uislamu ulikuambia usifanye kazi? Hivi kushika dini kwa gongana na kufanya kazi mtu kutafuta riziki yake, jamani, ni ufahamu gani? Ndio nikasema ujahili pia unachangia. We huoni tulivyo sisi mashehe? Sisi kazi yetu ni nini? Sisi ni kupewa sadaka basi. Tumeonikia tukaona wazee wetu, babu zetu, mpaka leo ni hivyo tu. Wewe wafikiria ukipewa $300 mwisho wa mwezi ni kazi gani hiyo? Atueni imamu msikitini wapewa dola 300, 30,000 ya Kenya, utapata debe ya samli, ndio ulipe nyumba, ndio usomeshe watoto, ndio uko hospitali. Kisha tusiombe, tutaomba. Wallahi alazim tuonekaniwa ni waombaji sisi. Watu watukimbia. Marafiki zangu wangapi wallahi, kama yaruhusu ningeonyesha vidole hapa, wallahi watukimbia, wallahi watukimbia. Kwa sababu nikifika karibu yake mimi sina maneno mengine, fulani mgonjwa, fulani atakulipa hivi, fulani atakulipa fulani. Hii ndio hali, ndio dini yetu, si dini yetu ndugu zangu Waislamu. Na sababu nyingine ya pili si za kibinafsi. Huu ulikuwa ni muhadhara, si khutba Jumaa, lakini kwa sababu ni khutba tufupisha fupisha. Sababu ya pili ndugu zangu ni uongozi. Uongozi mbaya, ufisadi, ukosefu wa uadilifu, hakuna adala. Adala ambayo hii dini yote isimamishwa kwenye adala. Umepotea uadilifu. Kwenye Qur'ani kalima iliyojirudia sana number 1 al-adl, adala imepotea katika mujtama, hamna usawa. Viongozi hamu yao nafsi zao na matumbo yao, wallahi alazim, watakula wao, wale familia zao, wamwage, wafanye israfu, na wanajua kuna watu watakufa na njaa. Hakuna hata hamu ya kuweza kujua familia ngapi tuweza kuwasaidia, mafi. Kwa hiyo uongozi ukiwa ni uongozi mbaya, siasa mbaya, ufisadi, lazima watu watakaa katika ala afatul faqr, katika janga hili la ufukara. Watu wenye ufahamu na wenye kufahamu waona hizi katika aulawiyat. Sisi hulishwa wakati wa kura, bado siku 5 tukazungushiwa mitee majumbani. Islam tunyamaze bana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah alazim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukitaka kutafuta suluhisho la haraka, nitasema Waislamu tusomeni. Na hapo ndani kuna maswali mengi mnaweza mkaniuliza, pengine nikakosa na majawabu pia, kwa sababu ikiwa ni kusoma pia itarudi pale pale. Na jambo la pili nawaambia, tujitahidini kutumia akili zetu. Akili ni mali, akili ndio uhai wa mwanadamu. Tutajinasua vipi sisi na hali hii? Wafanyabiashara wanaweza kukaa kwenye meza moja. Wafanyabiashara ni hao hao wetu. Kontena zaidi ya 100 Sheikh za Waislamu zimekaa poti mwaka mzima hapa. Mnashindwa kufanya kitu nyinyi kwenye uongozi huu upo. Si mtu mmoja, nazungumzia jamii. Mpaka vitu vimeoza hapa. Sababu zisizokuwa sababu. Hatuna akili ya kuweza kufikiria na sisi tufanye nini. Umma waangamie Sheikh. Mbona wafaidi watu fulani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Hii ardhi tumedhalilishiwa sisi. Watu wafaa watumie akili, wabuni, wachunguze, watafute, wafikie na wao kuweza kujinasua na janga kama hili, na lawezekana. Lakini shida ni watu kuzoea walivyokaa na hawataki kubadilika. Na neno kubadilika laogopesha. Tabadilika itakuwaje? Watu badilika, na kubadilika kwa watu ni hapa mwanzo, sio nje. Na ndipo Mungu atakapotusaidia.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila siku ni aya tusoma. Kwa hisani zenu Waislamu, hebu someni tarikhi ya Waarabu Quraish kabla hajatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sura iliyoteremka liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, soma walipitia hali ya ukame na njaa mpaka ilifikia hadi watu wanakwenda wanakaa Sahara wanasubiri kufa, sababu tabia ya Waarabu walikuwa hawaombi. Wallahi wanakufa, mtu anakaa Sahara mpaka anakufa. Babu yake Mtume Hashim, Mungu amjazi kheri, huyu bwana alikuwa na akili kali, ndiye alikaa kuwaita Waarabu, mpaka lini mtafuata msimo huu? Mtakufa wengi, mtakuwa hatuna kizazi sisi mustakbal. Wakakaa wakafikiria, wakaona ya kwamba pale Maka ni mapito ya makabila mengi, wakaanzisha biashara, tutokeni. Watu wakatoka. Mtume alikuja kuyapata yale ameshafanywa, na yeye akafanya biashara ya Khadija kwenda na kurudi. Leo shekhe akifanya biashara, shekhe leo akifanya biashara ni tusi, jambo baya, ule kafuata dunia. Tutafuata dunia kama nyinyi mnafuata dunia, kwani sisi maiti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanya biashara, na nyinyi mwaona haya mambo mengi tunataka kuyafanya, tutayafanyaje bila ya pesa? Yaani nyinyi ndio mnaofaa mwende haji, sisi hatufai kwenda haji. Nyinyi ndio mnaofaa kutoa zaka kusaidia fukara, sisi hatufai kusaidia fukara. Nyinyi ndio mnaofaa msiokuwa na watu wengi, labda muwe na majumba makubwa kuwakaribisha watu. Sisi tusiwe na majumba na sisi makubwa wa kuwakaribisha watu makwetu. Wewe ulioandikwa kwenye ofisi, hata ukichelewa dakika 5 hakuharibiki jambo, una haki upate gari. Mimi ambaye saa 7 kamili nikichelewa huenda kukosekana mwenye kusaliwa. Sifai na mimi kuwa na gari nikitembelea na gari. Basi nikiwa na hayo ni tuhuma hiyo. Mmemsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi mwadhani huyu mtume wetu Muhammad alikuwa ni kiombaji? Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la asiran illa yassartahu wa la maridan illa shafaytahu wa la maytan illa rahimtahu wa la shaban illa aslahtahu wa la madhluman illa nasartahu wa la hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.